Okay, tunataka tufahamu Dranko. Tukishapiga hesabu, labda tunataka tufahamu tu. Umetuambia wimbo ulianzia hapa, ukatoka hapa kwa Wirobi. Umetoka kwa Wirobi ukaenda kwa Mafeeling, kwa Mafeeling ukarudi hapa. Mtazamaji wa Kakwale TV ana hamu sana kufahamu, je, project nzima mpaka kukamilika na kama tunavyosikia ilitumia gharama gani?
Hapo hiyo project sio chini ya 500,000.
500,000. 500,000 ya Kitanzania.
Pesa hiyo brother.
Okay, bwana umesikiza. Sasa hivi wasanii wetu wanaanza kupanda grade, yani kutoka kwenye 50,000 kwanza kwenye 20,000. Yani mtu anafanya project ya 20,000, serious brother, 20,000. Wakatoka tukawaponda ponda wakaenda kwenye 50,000. Serious project 50,000, wenzao wanafanya project za milioni. Sasa hivi Dranko ameamua, amewekeza 500,000. Brother, una kiwanja
Kiwanja cha Hapana bro.
cha kujenga yani? Sasa umeshaona hana kiwanja lakini ameweka project ya 500,000. Na mziki ndio wewe unausikia, sio 500,000 eti alimpa labda na simu. Brother alikupa na simu?
Brother, ni muziki tu pekee.
Sio alikupa beat tuna sauti.
Beat sauti yangu.
Beat la watu, sauti ya kwake. Na hiyo sauti wewe bana, hebu tuwe serious. Hebu tuache bana. Kwanza nikupe hongera kwa kuamua kufanya ni project. Tunajua project zote zina gharama, lakini kuamua kufanya project ya 500,000 kwa maisha ya Sumbawanga, brother umejikakamua. Mimi nakupa pongezi. Kwa hata atakayesema eti nakupongeza kitu cha kijinga, huyo ana akili. Mimi nakupongeza brother, umejitahidi. 500,000 ni hela kubwa kwa maisha ya Sumbawanga. Ungenunua hata uwanja Isesa huko ungepata kiwanja. Uongo kweli?
Sure kabisa kwa sababu ndio kitu ninachokipenda.
Lakini mweka kwenye mziki. Labda kwa kumalizia, unawaambiaje wasanii wenzio ambao wao mpaka sasa hivi wanafanya project za 50,000, 25,000? Tena hiyo 50,000 yenyewe producer amwambia sikupi wimbo. Jamani tuko serious.
Sikia. Mimi siwezi nikasema niwaambie labda cha kufanya au wafanye nini, kwa sababu mimi natumaini kila mtu ana mipango yake, ana plani yake na ana namna yake ya yeye anachoamua kukifanya. Yaani wewe mtu anayefanya project 50,000 au 100,000, laki ngapi? Mimi nimesema project yangu imechukua hiyo sio chini ya 500,000 kwa sababu ilianza kwa producer mmoja mpaka producer mwingine. So nikija kuzijumlisha jumlisha hapo sio chini ya 500,000. So kwa hawa wasanii wengine, hawa wasanii unaosema wewe wanafanya kwa shilingi ngapi, kila mtu na nanili na juhudi zake, kwamba mimi labda mimi kwa mfano kama mimi Dranko, mimi kama Dranko siwezi nikakubali kitu ninachokipenda nishindwe kukiwekezea, kwa sababu ukiniuliza wewe kitu gani unachokipenda tu hata haraka haraka unikurupuke muziki. Muziki ndio kitu ambacho mimi nakipenda.
Kwa muziki ni unyama.
Mimi muziki ndio kitu, yaani mimi hata sasa hivi mtu akinipigia simu kuhusu tu muziki, chochote tu kile nakifanya. Yaani kuhusu tu muziki, pale ambapo ninakuwa na uwezo nafanya, ambapo ninakuwa sina uwezo basi, ila mimi kuhusu tu muziki, bro, siniambie kingine kuhusu mimi muziki.
Lakini kuna swali dogo sana nataka kumuuliza kabla sijahitimisha interview yangu. Wasanii wengi wanachora tattoo zina maana. Sasa Dranko hapa amechora tattoo. Na mimi nikiwa yani tunafanya interview lakini namuona, naona mbona hichi sikielewi hichi, yani sijui ni kitu gani. Dranko, hichi ni nini?
Bana, hii ni tattoo.
Aina ya nini?
Hii ni tattoo, ni jogoo. Unamfahamu mnyama jogoo?
Jogoo namjua, jogoo namjua. Hata pale kwangu nimefuga wako wawili.
Sasa maana ya jogoo kitu unajua hata pale mtaani kwenu pale. Yaani kwa mfano akiwika, hata kama akiwa yuko sehemu gani, unajua.
Kwa wewe ni jogoo.
Yaani mimi nikiwa na maana kwamba ni mnyama mdogo lakini hamna mtu mwenyewe amfahamu.
Jogoo.
Yaani ni ndege.
Wewe ni mnyama mdogo?
Hamna mtu ambaye amfahamu. Yaani popote tu pale akiwika, yaani hata kama amewika alikuwa huyu ni jogoo. Huyu Dranko.
Bwana. Bwana huyu anaitwa Dranko, mimi nampa jina jingine anaitwa Jogoo. Dranko Jogoo, Dranko Jogoo. Kwa hiyo nyinyi ambao mnasema Dranko tuweka na Dranko Jogoo. Bwana, mimi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini pia tutaka tufahamu Dranko katika mitandao ya kijamii anapatikanaje, alafu baada hapo tumwache aendelee kula bata. Maana hapa bwana mwenzee ameshatoa wimbo na mafilm, sasa hivi nataka anawaza mambo makubwa makubwa tu, hapa tunamsumbua. Blaza, tuambie mitandao ya kijamii unapatikanaje, sisi tukuache tuondoke.
Basi. Oya. Sikia, mitandao ya kijamii, amini hizo digital platform eti.
Hizo.
Ukiingia YouTube Dranko Official, ukiingia Instagram Dranko Official, ukiingia TikTok Dranko Official, and hizi Boomplay, Audiomack na zingine zote zinazohusika na kusambaza muziki Dranko.
Swali la uchokozi, video aliyofanya Mafeeling na wimbo kwanza unaitwaje, afu na video yake atakujaribu.
Audio au mimi nimefanya audio.
Audio inaitwaje?
Audio inaitwa Niamini.
Video ya Niamini inakuja lini?
Video ya Niamini ndio ipo kwenye process. Kama nimeweza kuwekeza kwenye audio 500,000, imagine video yake ndaiwekezaje bro?
Kwa ipo kwenye process.
Iko kwenye process. Ni swala tu la muda. I think kati ya mwezi wa 10 huu hii video inaweza ikatoka nadhani. Video kali, yani kama ilivyo audio na video hivyo hivyo.
Tunaomba tukuache baba, tunaomba tukuache. Asije akataja hela ambazo hatuwezi kuzimudu hapa. Bwana, mimi naitwa Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV, lakini nyuma ya kamera yuko mpiga picha wangu anaitwa Richard Mbaramwezi ambaye yeye ndio amefanikisha kioo bomba kabisa kama hiki hapa. Leo hii nilikuwa na Dranko baada ya kuona sasa ameshafanya project pamoja na producer anaitwa Mafeeling. Tukaona sio mbaya tumshtukize, tufanye naye interview, tuzungumze naye, tujue ni nini kilimpelekea, alimpataje pataje Mafeeling mpaka akafanya naye project, na pia project imegharimu gharama kiasi gani na video yake anaiandaje andaje. Mimi naitwa Masanga, kama nilivyokwisha kukuambia, sina mengi ya kuzungumza na wewe, lakini leo nilikuwa na Dranko. Siku nyingine nitakuwa na mwingine. Asante na bye bye.